Hujambo mtazamaji wetu wa Amashi Online TV, kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, usisite kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni kile ambacho tumekuwekea hewani. Mimi ni Martin Steven Mihina na kwa sasa ni kujuze taarifa hii. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Lushoto ndugu Ally Daffa amewataka wananchi wa Bumbuli kuacha kulizungumzia jimbo hilo wakiwa nje na badala yake wafike Bumbuli na kujionea hali halisi ya maendeleo. Kauli ya ndugu Daffa ameitoa akiwa Soni wilayani Lushoto katika kikao maalumu cha tathmini ya miradi ya maendeleo kwa kata zote za halmashauri ya Bumbuli na kuonekana kuwalenga baadhi ya wananchi wanaokosoa jitihada za maendeleo bila kujua miradi iliyotekelezwa ndani ya halmashauri ya Bumbuli.
Kwa hiyo nitumie pia nafasi hii kuwasihi na kuwaomba wananchi wenye nia njema na jimbo hili la Bumbuli wasizungumzie Bumbuli wakiwa nje ya Bumbuli. Ni vizuri wakatembelea Bumbuli, wakaenda field kwenye kata na vijiji, wakaona yaliyofanyika katika kata zile na vijiji vyetu, alafu baadaye ndio waseme. Wasizungumzie tu wakiwa nje ya Lushoto na nje ya jimbo la Bumbuli, na wakatoa takwimu zao huko nje kusema labda jimbo la Bumbuli hakuna kilichofanyika.
Nao baadhi ya madiwani wa halmashauri ya Bumbuli wakiongozwa na makamu mwenyekiti wa halmashauri hiyo ndugu Hosa Mandia wamesema.
Kwa jina naitwa Sharifa Juma Kuziwa, diwani tarafa viti maalum tarafa ya Soni. Januari pia katuwezesha wanawake kama wenzangu waliopita, tumepata miradi. Kingine kwenye TASAF tunamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu ameingiza watu kwenye TASAF ambao walikuwa wana maisha ya hali ya chini. Sasa hivi wanasomesha watoto wao na watoto wengine tumeshawaona wameshafika vyuo vikuu kwa ajili ya kutumia mfuko wa TASAF.
Kwa majina naitwa Sara Christopher Magala, ni diwani wa viti maalum tarafa ya Bumbuli. Mheshimiwa mbunge pia hakutuacha sana wanawake nyuma. Alijaribu katika kila tarafa kutoa miradi mbalimbali ikiwepo miradi ya kuinua na kuboresha kiuchumi wanawake. Na miradi ile mpaka sasa tunamkumbuka Mheshimiwa mbunge kwa sababu inaenda vizuri na akina mama wale wameinuka kiuchumi. Lakini ukienda kuangalia na upande wa barabara katika tarafa ya Bumbuli, barabara tumeziona zinajengwa, lakini hayo yote ni mafanikio kupitia kwa mheshimiwa wetu January Makamba. Ni mambo mengi ambayo ametufanyia kupitia mheshimiwa wetu Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa January alipoingia madarakani, madiwani kupata nafasi kwenye baraza la madiwani Lushoto, baraza lililokuwa na madiwani 51 tofauti na sasa hivi tuko 24 hapa, ilikuwa kupata nafasi kuzungumza labda watu wawili, watu watatu. Mzee Mbuguni huyu hapa alikuwa mwenyekiti. Sasa January alipoingia madarakani, alipoona ile hali, na ili tuweze kusogeza huduma za jamii, yani miradi iweze kuwafikia wananchi, na hasa kuzingatia malengo ya Mheshimiwa January baada ya kuingia madarakani, aligundua kwamba wananchi wengi wa pembezoni walikuwa hawafaidiki na keki hii ya serikali kutokana na ukubwa wa halmashauri iliyokuwa na kata wakati ule kata 45 Lushoto. Ndio January pamoja na madiwani wakati ule wa Bumbuli tulikwenda kuonana na Mheshimiwa Mizengo Pinda na Mheshimiwa January, ndio tukakita magoti kuomba angalau tuweze kupata halmashauri ya wilaya ya Bumbuli. Kwa hiyo ndugu zangu, haya maendeleo yote yakiwemo kule Kumkomole, kwamba tuna barabara sasa ambayo itajengwa kutoka Kulasi Bambaleta, na barabara ile inaunganisha kwenda mpaka Kilenge Mgwashi, inaunganisha kutoka Mayo kuja, ni barabara zenye gharama kubwa. Kwa hiyo sasa kata ya jimbo la Bumbuli limekuwa kama kiganja. Mimi ni wasihi ndugu zangu, tuendeleeni kumpa ushirikiano mheshimiwa mbunge wetu ili aweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Lushoto amesema.
Ni mshukuru na kumpongeza Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge January Makamba Mneki na waziri wetu wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Lakini kubwa ni mshukuru na kumpongeza mwenyekiti wetu wa CCM Taifa Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Waheshimiwa madiwani, kila diwani aliyezungumza hapa kwa tathmini ya haraka haraka, kila kata imepokea sio chini ya bilioni 1 katika bajeti ya 22 23 na 23 24. Kwa hiyo kwa haraka haraka, kama kila kata inakiri kwamba imepokea kiwango kisicho chini ya bilioni 1, kwa maana haraka haraka ni bilioni 18. Ni fedha nyingi sana.
Kutoka hapa Soni, halmashauri ya Bumbuli, wilayani Lushoto, mimi ni Martin Mhina wa Amashi Online TV.